Sasa wanawake wangecheka, nikipita njiani nachekwa, wanaona mimi ni mwenda wazimu, sijielewi.
Mhm. Unaona umebeba mbao.
Sasa ilifika mahali walipoona sasa lori inakuja mara kama tatu. Nikaanza kupata marafiki na sikuwa na marafiki.
We? Sasa hiyo ngozi inaanza kushine.
Kabisa sasa nikaanza kutafutwa.
We.
Mimi ni rafiki.
Sasa hiyo sasa ndio sasa kufika kwa lori ilikuwa miaka kaa ngapi?
Kufika kwa lori ilikuwa after, let's say, after one year. After one year.
Mhm.
Juu nakumbuka tulianzana nayo Januari.
Kuna siku umekaa chini ukasema I wish hata singeanza hii kitu.
Ziko hizo siku za mvua.
Mhm.
Juu nilichoka nikaanza kuuliza Mungu nilikosa nini? Shida hii imezidi.
Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time. Wherever you are, receive my greetings. As usual, my name is Kay G Mtoto wa Mungu, or you can call me a lucky man because I'm always lucky. First, I want to say thank you for your support. Thank you for your sub, like and your comment. Thank you so much. God bless you sana. Today nimekuja kumeet a lady ambaye amekuwa hardworking lady. Alianza kuzoa takataka mtaani. Alianza kufanya kazi zile ambazo huwezi imagine alikuwa anafanya. Kutoa takataka, unajua unatoa zile paka zimekaa siku 3 kwa nyumba ya mtu, siku 5, unatoa machakula ziko na madudu, si ndio? So tumekuja kumeet. Please stay tuned, and also I urge everyone, maybe it is your first time to visit our YouTube channel, please subscribe before you go. Sawa? Na pia ukumbuke kushare link kwa marafiki zako, invite your friends to come and watch our videos and also see what we are doing, au sio? So bila kupoteza wakati, wacha ni wa welcome ni mdosi na mdogo wake. Mdosi, wacha kwanza ni welcome, wacha ni welcome mdosi first, sio? Mdosi, sasa chukua mic.
Poa sana. Asante.
Introduce kwa watu.
Hi viewers, jina langu ni Caroline Wanjiku Ndung'u Mzungu.
Wow. Wacha tujue mwenzako.
Yes.
Okay.
Yes.
Okay, thank you KJ for coming.
Yes.
Na mimi naitwa Richard. So I'm second to her, Richard Kitili.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow. Richard. Nimeingia kwa hiyo ofisi nikaona ni ofisi fit sana. Na kulingana na story yako venye tunajua ama venye umetuelezea, ulianza kutoka pale chini. First question. Wewe hii kazi venye unaonekana mrembo hivi, haukuogopa kushika zile wadudu wa machakula zenye watu wanatoa kwa machakula pale, hukuchagua useme ai, hii job gani?
Nilijitolea kindete
Hey, hiyo Kiswahili jo imetupita.
kabisa. Nilijitolea kwa sababu kuna wakati nilikuwa nimeajiriwa. Kuna vijana walikuwa wanakuja wana knock milango, wanatuchukulia takataka. So kuna wengine wangeongea vibaya, wengine wakutusi juu hauna pesa right on time. Ile wakati wanataka ndio wanataka uwe na pesa. Na pengine wewe uko na familia, unajipata ile wakati pia na wewe uliwaambia waje, wanasahau kuja.
Ulianza hii job mwaka gani?
Tulianza 2016 Oktoba.
2016.
Hapo ndio tulianzia.
Ulianzia wapi?
Tulianzia huku Utawala. Nakumbuka kuna court inaitwa Master Court. Hapo ndio nilianzia juu niliishi huko. Nilienda door to door, nikaomba watu kazi. Wengine hawakuniamini, wengine wakadhani ni jokes niko nayo, wengine wakanidharau juu nilianza.
Ukianza ulikuwa na miaka ngapi? Ukianza ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa tu ndio nimeoleka, niko na first born.
Hey.
Sasa uzuri wangu nilikuwa mimi ni mzaliwa town, Isili, tukarudi tukaishi Kayole. Kwa hivyo ugeto ulikuwa pia ndani yangu.
Okay.
So lazima ningefanya kazi.
Ukianza hivi hii job yako, tuambie challenge zenye uligo through ukianza.
Challenge ile niligo through nayo ni kwamba nikianzia kuna vijana Walinitishatisha, wakaniambia wewe mama unadhani utatoboa huko kuna takanga mahadiko.
Aje.
Nikamwambia nitatoboa na mimi pia mimi ni mzaliwa.
Ni hadi. Eh.
Mimi ni mtu wa ghetto kama nyinyi.
Ukawashua pia sio mchache.
Mimi si mchache. Nikajitolea, nikaanza.
Okay.
Nakumbuka kuna kijana mmoja naheshimu sana, alikuwa anaitwa Julius.
Okay.
Julius alinipea mtisha, kaniambia mama anza, utaweza, na usitishike na usiogope. Nikaenda nikaulizia. Uzuri house girl nilikuwa naye, kuna kijana alikuwa ameajiriwa mahali. Sasa huyo kijana ndio alinielekeza kwa mwanaume anaitwa John. Huyo pia naye akanipea nguvu sana.
No.
Akaniambia kuwa ukibeba na hurubaro unaweka takataka yako pamoja. Nikaanza miezi kama 3, ikatoka hapo nikachukua sasa mkoko, nikakomboa mkoko, najaza mkoko na Richi, tunafanya kazi pamoja, tukaanza kuziweka pamoja.
Kabla Richi akuje sasa ajiunge na wewe, ulifanya kazi peke yako muda gani?
Sikukawia sana. Nilienda kama tuseme, kwa sababu first nilienda door to door kuomba kazi.
Okay.
Nilienda kama miezi 2 before. Nikatembea, nikiulizia watu. Nikitembea wanasema, kuna watu wana madharau, wanatusianga watu. Anza mama kazi, tutakupa, tutasimama na wewe.
Okay. What was the reception? Venye watu walikureceive aje asua men?
Oh, men, wow. Men are great people. Men, they really encouraged me.
At least tumepata mtu mmoja anasifia men.
Men are good.
Okay.
They really, really encouraged me. Kote nilienda kuomba kazi kama ni caretaker.
Yeah.
Nataka kusalute caretaker sana. Wenye manyumba ni wa maana sana. Waliniamini nikiwa na mkoko.
But kabla hata ufike kwa mkoko, hii job haijakuwa rahisi, si kweli?
Kabisa.
Lazima venye kuna venye uli struggle, maybe ukafika pahali karibu ukufe moyo useme Tell us about that.
Kabisa. So wakati huo nilikuwa nafanya kazi ya saloon.
Okay.
Na Utawala kulikuwa kumechimbwa shimo kubwa sana.
Okay.
Ilikaa miaka 5 kabla barabara ijengwe. Sasa hapo tuliteseka. Tunabeba na hurubaro, tunachoka, kuna matope, kukinyesha lazima zingine tuweke kwa mgongo, tubebe. Alafu pia challenge nyingine unapanda huko wanasema si tuteremshi takataka na matope.
Oh.
Inabidi tuteremshe si wenyewe takataka pande hii ingine pande hii, tukateremka. Pia nashukuru mamangu.
Aha.
Mamangu pia alitusaidia sana na mkoko.
Okay.
Sasa huyo ndio alifanya tuomoke kiasi.
Hey, mama yako sasa.
Kwa sababu mamangu mzazi alikuwa anauza mbao, anakomboesha watu mbao za kujenga.
Hmm?
Tulipofika huku Utawala, hiyo ndio kazi alifanya.
Okay.
Mamangu ni mwenye biashara na babangu kutoka kitambo. Babangu alikuwa wa Kikomba, mamangu alikuwa Patungara.
Okay.
So niliwaona nikigrow na mimi nikapenda biashara. Kwa hivyo sasa ndio hapo nikaona kazi imekuwa nyingi, nikaita Richi.
Okay.
Kumuita, ninamheshimu sana huyo kijana. Alikuwa amemaliza shule na sikudhani ataweza. I think nilimwanzishia na 200.
Hey.
Malipo ilikuwa 200.
Per day.
Sasa hiyo sikuwa na pesa nyingi. Nafanya kazi kwa saloon, kile napata kidogo na support biashara ya takataka. Kwanza nilikuwa nafanya huku ndani. So huku kwa barabara watu walikuja kunijua. Baadaye na lori sasa.
Okay.
Hawakuwa nijua nikibeba mkokoteni vyema. So kabisa, kwanza punda, mimi nilikuwa punda ndio nimebeba nayo sana.
Wewe umesukuma mkoko? Guys, just look at her.
Sana.
The way she's beautiful. Unadhani alisukuma mkoko?
Kabisa. Nilisukuma. Kabla nipate punda tulisukuma.
Okay.
Nilikuwa natoka kwa nyumba 6, naingia kwa nyumba saa 4 usiku. Ni kuchoka. Nabeba, nikimaliza nikukunywa maji ama naingia nakula githeri mahali ama tu hiyo hiyo tu uchafu chakula tutapata huko ndani. Kuna watu wema walikuwa napanga vizuri, mtu anajua kuna mtu ana njaa mahali, Wanapanga hiyo chakula vizuri na ka box.
Ile takataka umeenda kubeba.
Wengine wanafuweka na box vizuri sana.
Mi sijui kama niakanga chakula.
Tunaifunua. Nakwambia wacha, kuna watu wanapenda watu wa Mungu.
Yeah.
Hadi waleo pia mimi nikitaka kitu naweka pia mimi napanga. Naweka hapo, najua kuna mtu mmoja atafungua na akule.
Oh.
Sikuwa jaijua hivyo. Tungefungua na tule.
Oh.
Napata biscuit, polisi huku kuna polisi wengi wamepanga vizuri, mchele, maharagwe, hata kuku, keki.
Hey. Kuku kwa takataka.
Ye, wanapanga vizuri.
Kai.
Unadhani iko na uchafu ndani, ukienda kutoa unapata karatasi imekunjwa, wacha tu.
Kuku iko hapo. Unakaa chini unararua fast.
Smart. Ah, kabisa.
Hey.
Ukimaliza hapo, kiatu kizuri unavaa, nguo nzuri unavaa.
So wale watu walikudharau ukianza, nataka kujua sasa after umekuja umetoka kwa wheelbarrow. Umekuja umefika kwa mkoko. Walianza ku react aje?
Walikuwa wanatucheka sana. Sana, wanaona huyu mama ni mwenda huyu, wakasema hoi hoi, Oscar Oscar.
Huyu mama amechanganyikiwa.
Ukiongea ongea sawa, nadhani sasa unafanya unaanza kuimba tu wimbo ndio wakuondokee.
Okay.
Nashukuru kuna factory moja inajiita Mofam.
Okay.
Mofam pia walisimama nasi.
Wow.
Mofam hakutudharau, alisimama nasi, tukambebea movacado, tukamfanyia.
Okay.
Wakati huyo hata barua hatukuwa nayo. Nilijipea nguvu na Nema.
Ya City Council. Na wewe sahi ni mwanamke sahi.
Sahii tuna Nema. Tuna Nema sasa
Uko kwa field ya wanaume.
kabisa. Sasa wanawake wangecheka, nikipita njiani nachekwa, wanaona mimi ni mwenda wazimu, sijielewi.
Unaona umetupa mbao.
Sasa ilifika mahali walipoona sasa lori inakuja mara kama tatu. Nikaanza kupata marafiki na sikuwa na marafiki.
Eh? Sasa hiyo ngozi inaanza kushine.
Kabisa sasa nikaanza kutafutwa.
We.
Mimi ni rafiki.
Sasa hiyo sasa ndio sasa kufika kwa lori ilikuwa miaka ngapi?
Kufika kwa lori ilikuwa after, let's say, after one year. After one year. Juu nakumbuka tulianzana nayo Januari.
Kuna siku umekaa chini ukasema I wish hata singeanza hii kitu.
Ziko hizo siku za mvua. Juu nilichoka nikaanza kuuliza Mungu nilikosa nini? Shida hii imezidi. Na sasa hiyo ndio nilikuwa nimeoleka. Sikukuwa nimekaa sana na ka first born.
Kwani bwana hakuwa na pesa ndio usinini hivyo?
Bwana alikuwa ameajiriwa na Standard Chartered Bank.
Okay. Okay.
Amesoma.
Mtu amekula kitabu.
Alikuwa amesoma. Sasa wakati ule uliofika tunataka kuoana, kazi ikaisha. Ni challenge ya maisha.
Yeah.
Hiyo iko sangi. Akakaka akaajiriwa Tiles and Carpet. Na second thing, sikuwataka kuburden mume wangu. Juu ni yeye nyumba, ni yeye, unaelewa? Sikutaka kumburden kwa sababu dream na vision haikuwa yake. Dream na vision ilikuwa yangu.
Yako.
So nilitaka ning'ang'ane.
Wewe ndio nini vision carrier.
Yes, nilitaka ning'ang'ane kabisa, nijitolee. Kindete hiyo nasema kindete, nijitolee kwamba nionyeshe watu a woman also can do.
Wow.
Yes. Sasa after that nimegrow, ndio nikamkalisha chini nikamwambia unajua nini? Project yangu imeamka. Naye ni mume wa maajabu.
Lakini kwa sababu kabla ufike hapo hivyo, unajua ukianza kitu hakuna mtu anaonanga umuhimu wake.
Kabisa.
Hakuna mtu anajuanga itafika wapi.
Ni ukweli.
Mume wako akukaa chini akakwambia, sweetheart, this one, you know, unapoteza time.
Hapana, alini encourage.
Okay. Wow. Makofi, makofi kwake.
Kwanza nilimwambia mimi nimeanza kazi, nasikianga kuna kampuni, kuna nini, una register.
Yeah.
Aliniongoza.
Hakutaka kujua.
Hapana, hata hii imerejistiwa na jina yake. Kwanza yeye aliregister akiwa kijana mdogo, hata kabla hajaoa. Akaiweka tu hapo akasema hii ni ya familia. Mimi nikakuwa under him, nikakuwa chini yake hadi wa leo.
Hadi wa leo. Pea mic Richi. Richard, nimeachilia mdozi wako ameongea sana.
Yes.
Wewe ndio umiti mdozi wako. Shika tu kwa mkono. Ndio umiti sasa mdozi wako umetoka shule, kijana mdogo, nini nini. Aanze kukulipa 200 and job ya kuzoa takataka ulichukulia aje?
Well, nilikuwa nimetoka from making zero money.
Kwa hivyo kwangu 200 ilikuwanga do mob. Juu nilikuwa by the time nilikuwa natoka Githurai.
Weka mic karibu, yeah.
So natumia so moja fare, nikilipwa so mbili nabaki na so. So unaona niko mbele. Juu so ya kukuja si yangu, so ya kuja napatiwa na mother. Ya kukam napatiwa na mother, ya kurudi na nabaki na yangu.
Ya kuenda unapewa na huyo. So kumaanisha kwa mfuko uko na so.
Niko na so niko mbele.
So your mama alikuwa anatoa tu so yenye irudi. Then ikakuaje bro?
Yeah. So tukaendelea endelea.
Weka tu mic hivi tu stick hapo.
Tukaendelea endelea, ikafika mahali ikakuwa kazi imekuwa mob.
Yeah.
Like siwezi commute nikikuja because kuna at the time tulikuwa tunabebanga only Wednesday. So ikakuwa kazi imekuwa mingi.
Yeah.
Lazima nikuwe hapa karibu tusaidiane. Ndio namuitanga madhe by the way.
Okay.
Simuitangi jina ingine.
Oh, but inakaa ni kama mtu akiangalia unakaa kama wewe mkubwa kumuliko somehow.
Namuitanga madhe, she's really my mom. Ni ndevu nimemelea sana siku hizi.
Oh, yeah.
Okay, so akani rent ya nyumba.
Okay.
She got me my first house.
What?
Everything, rent, deposit, everything.
Wadosi mko wapi?
Because sikuwa na do or anything.
Hata mimi nitakuwa na rent watu hao.
So akanirentia nyumba nikahamia kabedsitter huko.
Okay.
Yeah, so from hapo tukaanza job hapo, ikakuwa much easier.
Okay. So wewe kama sasa mfanyikazi wa your mom, unamuita your mom. Wewe kwako venye umekuanga na yeye, hujaingiza madharau uone she's a lady, hakuna kitu anaweza niambia mimi ni mwanaume?
I mean, I was raised by a single mom, so kwangu yeye kwa a lady, for me growing up the only authority I had was a woman. So her being a lady was never a big deal.
Okay.
Yeah.
Na umepatana na yeye, kampuni imegrow, anakuajiri. Hakuna kitu imewahi kuingia siku moja useme, ah, I think naweza anzisha yangu pia. Kwani iko nini? Nitakaa chini ya mwanamke hadi lini?
Okay. Okay, unajua thoughts kama hizo zinakujanga kama mahali uko pressed ama yuko satisfied.
Ah.
Like one thing I respect about her, aliacha pressure imwangukia, hakui trickle down kwangu.
Okay.
Like yeye alisuffer in silence. Kuna vitu alikuja kuniambia baadaye, like my mind is blown. Like kumbe tulikuwa tuna go through this. Alini protect, hakuniambia.
Okay.
So I was always safe, like nilikuwa naona kampuni ni yetu.
Okay.
Because mostly it was just the two of us tukiwa na wheelbarrow huko. Like nilipenda it's like our home. Yeah.
Nimewapata mkiwa kwa job mpaka yeye amevaa uniform. Na nimeona mko wengi sana. Mkiwa kwa field, kwa mfano mkiwa na yeye na ile timu nimeona nao pale mkibeba, mkizoa taka, huwa mnamchukuliaje ama relationship yenu na nyinyi inakuangaje?
She's our go-to person.
Really?
Yeah, like if we have a problem, she's our first phone call. Because tunajua like ata come through.
Okay.
Yeah, all of us, kila msee anaweza kuambia story yenye like day yenye alikuanga stranded. Okay, let me just give an incident. There's a day our guys, let me just like pin it up.
No, mic ibaki tu hapa. Oh, okay.
I talk with my hands. Okay, there's a day three of our guys walikuwa arrested.
Okay.
Like walikuwa tu somewhere, then the cops come wakachukua kila mtu. So like you see the family hawana do, like she was the first phone call. Yeah, kuja utusaidie, like kuna vile kumeenda. So she's our guy.
Okay.
Yeah.
Wow. Now ukiwa we ndio wa pili kwake. It's like sasa we ndio unaongoza watu wengine. Your leadership sasa na wale wengine ikoje? Wewe sasa.
Oh, mimi.
Yeah.
Aha, imekuwa ikigrow. You know, it started off like relationship mingi. Amwanzangi like dynamic ikiwa sawa. But now they respect me, they know I'm their boss. Like imekuwa ikiprogress, yeah. So if they have a problem, wanairun through me na ileta kwa ofisi.
Ile
Because yeye haingiangi kwa field mostly, ni mimi anatumanga.
Okay.
So if there's anything going on with the guys, namletea.
Wow. Ile time yote umekaa naye ama miaka yote umekaa naye, nini umelearn kutoka kwake? That even today akikuachilia unaweza move on.
Patience. Like it takes time. It takes time. Like Nent.
Ni ukweli ama kwa sababu ako hapa?
No, it takes time. Like because I used to live in a house yenye inatoshana just like ka small kapart hivi. And even her place wasn't that nice. Right now, though tujafika, we are both living in like places ziko fiti. Like nimelearn, it takes time.
Wewe sasa kama kijana, kwa yule kijana ambaye anataka kuanza maybe first kwanza nataka kuuliza question, eh? Hizi takataka nimeona zingine paka zinakuanga zimeoza nini, uonangi manze, mimi ni boy boy, nafanya nini kwa vitu kaa hizi? Na at least nimekula buku, inafanya nifanye job za maana kule nje manze.
I guess ni hard kunotice. Unajua ni kitu unafanya daily, ni hard kunotice like kuiona hiyo takataka ikiwa kitu disgusting. Ni hard kunotice. Kwetu tu ni takataka. Ni job, unaona?
Okay.
It's not a big deal.
Nasikia mnakula paka biscuits na kuku. Pia unakulanga?
Yeah, we used to. We used to like okay, not just kukula, even getting like furniture and stuff za nyumba. Yeah, we get all sort of nice things.
Wow.
Utawala iko na wase wadosi. Like wase wanatupa vitu nice sana.
Hey. Mpe mic. Wow. I'm enjoying oh. Mdozi.
Hey.
Hii swali nataka kuuliza.
Uliza.
Nimesikia mpaka kwa timu yako kuna vijana wenye umetoa kwa streets na umekuja sasa umewamentor na sasa hizi wanakufanyia job.
Wako.
Wakifika kwako ukiwamentor na ukishawapea job, hao vijana huwa unawa treat aje after sasa wamekuja kwako?
Wakija, they are my sons.
Okay.
I don't, alafu nina patient na wao. Na si amini ati nitakwambia uache pombe leo, uache.
Yeah.
I struggle with them. Little by little, showing them love each and every day. Nikimpata sitamtusi. Nitamwambia, my dear, tuliongea aje? Acha pombe. Kunywa tu kamoja tu, teremsha.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo hadi uache. Huyu Rich unamwona hapa nilimtoa. Kwa alikuwa anakunywa bangi.
Unaona hata matatu anazo pia.
Alikuwa anakunywa bangi. Na sikumchukia. Sasa ukimwangalia ni mtu unaweza penda.
Yeah.
Ako salama, ako poa, ako normal.
Ako fit. Tunaona ya.
Niko na wao nikiwachukua na warentisha nyumba na waonesha despite kuwa chokora si mwisho wako.
Uko na watoto?
Ndio.
Watoto wako huwa wanakuchukuliaje ukizoa takataka swa?
Vijana wangu wako sawa. Kwanza vijana wangu wawili, mmoja huyo mkubwa anaitwa Jordan ananiambia, "Mam, si unipandishe tu kwa lori tu tubebe hizo takataka." They are proud of me. Nakumbuka kuna siku moja kabla aingie shule alikuja akiwa mgonjwa, nikamwambia sasa juu umekuja, nilikuwa naenda kazi.
Yeah.
Wewe na uniform yako na bag zako twende kazi. Tukaenda. Alikuwa ananisaidia anasema, "Hey, toa takataka. Toeni takataka."
You as a lady, maybe kuna ladies wako pale nje wanakaa wanasema, woye, tunaweza anzia wapi? Sasa jobs wanaogopa labda kufanya jobs zingine kaa hizo zenye unafanya. Unaweza waambia nini?
Usiogope.
Yeah.
Anzia. You start from somewhere. Alafu ukisikia Mungu amekunenea kitu, usiogope. Hata usiangalie mabeshte watasemaje.
Yeah.
Marafiki wachana na wao kabisa. Follow your dreams. Utafika. Na plus usahau maombi. Chapa maombi kabisa. Uombe kabisa. Maombi imenifikisha mahali.
Nimekuona unasukuma mpaka wheelbarrow, unahangi kwa gari kama wafanyikazi wako.
Kabisa.
Hauogopi siku moja unaweza donda chini?
Hapana. Nimezoea. Nimezoea. Lazima uoneshe hao vijana pia mimi naweza fanya. Ukikaa tu hivyo wata relax pia.
Na pia nimeona venye mnawako pamoja, mna enjoy, unasherehekea na wao. Nimeona mpaka sasa mkipanda juu ya lori, mkisherehekea, inakuwaje na wewe ni mdosi?
Mimi naamini na nina respect watu. Na ninajua hao vijana wangu ni saa hii tu wako hivyo.
Okay.
Kesho nitawapata mahali pengine. Wataniinua, leo ni mimi, kesho ni wao.
So naamini hakuna condition ambayo ni permanent.
Hapana, hapana. Kama ni mimi leo, pia wanaweza fika.
Ndio kuwe na kampuni kaa hii, of course ulianzia kule chini na kuna wale watu ulikuwa unawaendea wewe mwenyewe na saizi uko na ofisi. Je, yule mtu anataka kuwa kama wewe mara moja tu, leo uko na laptop, uko na manini hapa, unaweza mwambia nini?
Anze pole pole tu. Asikuwe na haraka. Pole pole, pole pole. Na pole pole. Hakuna mtu anaweza kuwa tajiri na siku moja.
Okay.
Hakuna mtu anapanda ngazi tu, nimepanda hapa, niko huko juu. Hapana. Slowly by slowly.
Jina la kampuni yako by the way hatujajua linaitwaje?
Tunajiita Cape and Valley Developers East Africa.
Mko wapi?
Tuko Utawala. Mahali panaitwa Fagilia Stage. Around Bypass Road.
Now that uko na kampuni kubwa kubwa kama hii, what is your vision towards your company?
My vision. My vision si unasikia inaitwa East Africa. East Africa inamaanisha aje?
So kumaanisha mtu hata akiwa Kitale akikutaka akutafute.
Si ndio?
Si ueleze?
Everywhere, anywhere I can work. Yes.
Mahali popote.
Naweza fanya kazi. Mi niko tayari kufanya.
Hebu imagine mtu anakuambia kwa Mombasa anataka kupea building kaa 5, lakini wewe mwenyewe hauko Mombasa. Nini utafanya?
Nikipewa sitakosa namna. Mombasa nitaenda. Si nitaanzisha. That is East Africa. Yes. Nitachukua vijana huko pia ni waajiri wapate riziki yao.
Wacha nirudi kwa Richi. Richi, wewe ni mtu ambaye umekuwa chini ya mdozi wako kwa muda mrefu. Hauna yaani mwishowe unaona kama utafungua pia kampuni yako ama utaendelea tu kufanya?
Ya takataka. Okay. Si kwa field ya takataka, but we talk about it, me and her.
Okay.
We talk about my future na vitu zenye naweza penda kufanya. Okay, sita disclose hapa, but she's willing to support me. Ni kitu tumeongea in detail.
Wadozi, wadozi. Hebu kwanza nimesikia mpe mic, by the way. Nimesikia umesomea catering. Is it catering or catering? Nikuulize, umesomea ni catering ama ni catering, isn't it?
Uliza.
Inakuwaje umesomea hiyo nini kaa hiyo alafu ufanye takataka surely?
Kusoma ni kuzuri. Kunasaidia juu sasa napikia watoto wangu. Wageni wakija kunitembelea, mimi sitaita watu, sitakuwa na stress. Nitaoperate ki watu, nitafute watu wa kunisaidia na nipike na watu wakule.
Nini unaweza sema kampuni yako iko nayo tofauti kuliko kampuni zingine? Ndio kama mtu atakupea job, nini uko nayo tofauti kuliko kampuni zingine?
One, sisi ni watu order sana.
Okay.
Sisi ni watu respectful. Umeona, tunajipanga.
Yeah, nimeona.
Huwezi sema sisi ni watu wa takataka.
Yeah.
Tumejipa heshima.
Mpaka mnakulia keki kwa barabara?
Si ndio tunapenda watu. Si tumefanya birthday siku ya leo.
Yeah, leo by the way, kwa barabara.
Kwa barabara tualike watu tukule pamoja. Sisi ni watu giver, tunapenda kukaa na watu. Na watu wasituogope, we are normal.
Okay.
Ni hiyo saa tunarogota, muda mwingine utaniona nimeng'ara, niko sawa.
Ni nini inakufanya humble hivyo sana na wewe ni millionaire sasa? By the way, she's a millionaire. Wacha nimuite millionaire. Hataki kusema hivyo. Hiyo kitu hataki kusema. Nini inakufanya uji humble? Yaani nini inakupush mpaka ukuwe humble namna hiyo?
Kuwa humble ni kujua kwamba, okay, one, nitasema dunia si ya kila mtu. Dunia ni mapito. Tunapita. Hatujui kesho. Second, hizi vitu ziuja na kuisha. Naweza pata leo, kesho zimetoweka. Na hiyo kesho nitahitaji watu. Nitaenda wapi?
Kwa watu tu.
Hao tu nitarudi chini yao. Niwaambie sasa muliniona. Pia ishi na watu vizuri. Watu ndio vitu. Usidharau watu. Watu ni wa maana sana. Bila watu huwezi ishi.
Tumeona wewe unafanya tu kazi, Yesu ufanye tu job peke yake mpaka unajali society.
Kabisa.
Nini nakupush pia ujali society? Na unajua kuna watu wanajipenda wakiwa wameingia kwa business za business. Hakuna haja kuruke, sijui nisaidie mtu fulani anaacha bangi, sijui pombe. Nini nakupush ufanye hivyo?
Kile inani push I think ni mwito. Nina huu mwito tangu utotoni.
Ya kusaidia.
Nakumbuka tukiwa Kayole nikiwa mtoto mdogo, mamangu angenibaia nguo mpya. Hiyo kanisani tukienda nipate children's home. Hawana manguo. Nilikuwa naivua, Sunday mamangu ataiona na mtoto mwingine kanisani. Narudi na chapwa bado siachi. Ikabidi mamangu achane na mimi. Kwa hivyo ni mwito uko ndani yangu ya kusaidia watu. Sijauanza sai, nimeuanza tangu niwe mtoto hadi sai. Siwezi kaa hivi nione mahali pameharibika. Hadi wa leo hii kampuni inasimamanga na watoto yatima.
Ongelesha wale wadosi wenye wana dhulumu, haya nitumie hiyo lugha, dhulumu wafanyikazi wao.
Hiyo ni makosa. Huwezi jua kesho kama ni wewe. Pili, hao vijana wanakuombea usiku na mchana.
Nimekuambia saa hii kuna watoto wanazaliwa kwa hii kampuni. Vijana wangu wameoa, vijana wangu wanawake wao, na wapa heshima kama mume wa mtu.
Mm. Mm. Mm.
Hata wake wao nikiwapata na wapa heshima kama mke wa mtu.
Mm. Eh?
Hata kama mimi ni boss wao siingilili unless wanipate. Waniambia nina shida hii tufanye nini?
Mm. Oh.
Hapo nitatatua.
Ah. Nilisikia ofisi ilianza kwa nyumba, by the way.
Tulianzia kwa nyumba.
Mm. Tell us about that.
Tungezunguka. Nimekwambia nina mwanaume very humble pia yeye na mzuri sana.
Mm. Wow. Hey, mwenye amesifiwa huyo tumtafuta.
Yeye ndio alituintroduce kwa till number.
Ah.
Akatuambia fanyeni kazi na till number itawasaidia.
Mm.
Yeye ndio alituintroduce hata mahali hapa. Ni yeye alitukombolea hapa kwa office. Yeye anafanya kazi ya sales and marketing. Na pia hii ofisi tuna deal na agency. Tuna deal na agency.
Aje aje.
Agency ni kwamba tunahakikisha pesa ya mtu imeingia kwa account, tunakuchungia flats.
Mm.
Wale wanakomboa tunahakikisha wamelipa pesa yako on time. Sisi hatuguzi pesa.
Ah. Huwa mwarakishi tenants nyinyi.
Hapana, tunawaheshimu sana.
Venye kwanza Richi anakaa hivi.
Tunawaheshimu sana.
Eh? Richi anaambia kama ulipi kesho ama.
Hapana, tuna client wazuri wa humble wale tulianza nao.
Okay. Okay.
First agency ilianza na mimi pia.
Ah.
Nilikuwa naajiriwa kuosha manyumba.
What?
Nalipwa pesa.
Na umetoka mbali.
Nimetoka mbali na haba na haba hujaza kibaba.
What? Unajua mtu akikuangalia hivi hawezi kujua kama unafanya hizo vitu zote.
Naosha ploti. Nilikuwa naosha ploti, hata mimi niliwafunza kuosha.
Venye umekaa hapa hivi kwa laptop nini, kwa hiyo ofisi yako, hautudanganyi pa.
Niliosha. Hapana, nikiosha, sasa kile bwanangu alifanya alitusaidia na maneno ya makaratasi ofisi.
Mm. Oh, ofisi.
Akaniambia mtu ufanye hivi, tulienda first lessons, akatufunza.
So mtu ni kama alikuonyesha mbele.
Yes, yeye ndio amekuwa support, amekuwa macho yetu.
Okay.
Anatuongoza, fanyeni hivi, hivi mkifanya ni vibaya, hivi mkipita mnakosea.
Mm. Okay.
Amekuwa hapo.
Mhm.
Tunamuitanga boss.
Boss.
Yeye ndio boss wetu.
Nyinyi wote.
Sisi wote, yeye ndio overall.
What about wale ladies ama wale men ambao support ladies, wake zao ama wanaume zao?
Oh, wanakosea. Kwa sababu
Maybe wanasema hii kitu hata sioni ikienda mbali, hii kitu wachana nayo, unapoteza muda.
hapana. Haufai kuvunja dream ya mkeo wala ya mume wao. Ni dhambi. Support. Hata kama inakaa utoto aje, hata kama inakaa upuzi aje, support.
Mm.
Mume wangu alinisupport. Nakumbuka nikija kupata mtoto wangu huu mdogo, nilimwachia kazi.
Okay.
Kaambia hata wewe sukuma sasa.
Akawa anakuja hapa.
Aya, anafanya zake na anafanya zangu.
Mm.
Siku moja kanikalisha chini akaniambia, Madam Boss.
Eh.
Aliniita madam, hadi leo ananiita Madam Boss.
Mm.
Hizi flats zote ulipata lini? Pia yeye alishtuka.
We, by the way unasimamia flats ngapi?
Yeah. Almost beyond 500 flats.
Oh.
Na makampuni pia. Tunashukuru Mungu.
Kwanza kwa mkoko, sio mkoko, wheelbarrow.
Yes. Na mgongo pia.
Hapa. Wheelbarrow. Mkoko. Na ugali.
Na nashukuru Mungu. Juu bado hatujaweza kununua yetu, tunakomboa.
Mhm. So, kwa mfano sasa, okay, so una zako wewe mwenyewe.
Bado tunakomboa.
Mtu mwenye ako pale nje labda anataka kupea gari moja hapa.
Nitashukuru.
Hapo umeongeza zaidi.
Nitakuwa humbled sana.
Hmm.
Na sitataka pia anipe bure. Mimi ni mwanamke nimejiweza. Anipe niwe nikimlipa mwisho wa mwezi kitu kidogo pia yeye. Nimpe motisha na yeye anipe motisha. Akinipa maybe nita relax.
So mwenye anataka kupea gari akwambie, akutafute ama mtafutane.
Si ndio? Si ndio? Si ndio?
We.
Ndio na yeye asiniharakishe. Unajua yeye akiwa hivyo hata niharakisha kama bank.
Mm.
Bank wanakuharakisha.
Lakini huyu mtu individual hakika atakuwa ameweza kunisaidia. Nalipa kidogo kidogo hadi ifikie ni yangu.
Umesherehekea birthday kwa barabara na wafanyikazi.
Ndio, ndio.
Haukuona haya jamani.
Kwa nini nisikie haya? Napenda watu.
Useme ai, watu watanibeba aje.
Hapana, wachana na watu. Nilitaka kuonesha watu togetherness.
Okay.
Na ma neighbors wale wananijua. Ni ngumu nipite mtu kwa njia kama nakujua. Iwe mtoto, iwe nani, hata wale wananiita mama takataka, I'm so proud.
Hey.
Habari ya mama takataka mzuri sana. Hata watoto wadogo.
Lakini saa hizo wewe pesa iko kwa mfuko.
Ah, sijali, ijejiandika.
Ya muhimu ni pesa ingie.
Ijiandiki mimi ni watakataka.
Unanibamba I say.
Haiwezi jiandika. So nashukuru Mungu hapa tumefika. Pia nashukuru, kuna mtu ningeshukuru sana, mtu wa Ruri. Anaitwa John. John amesimama na mimi sana hadi sasa.
John. Mr. John.
Ningeomba Mungu ambariki na familia yake. Amekuwa baraka.
Okay.
Nashukuru pia pasta wetu alituchukua vile alituchukua. Anaitwa Reverend Kokonyo, ni wa Deliverance Church Utawala.
My friend.
Amesimama nasi, ametu encourage.
Ni my friend.
Hakutuona, sasa hawa wanakuja niwaombee kazi gani?
Takataka.
Takataka.
Kusema chakula zinaoza.
Kabisa, alisimama nasi na akatuambia you can. Now guess what? Alituambia hii kampuni itatawala utawala. Till today that is our theme. Cape Valley itatawala utawala.
Itatawala utawala. Wow, muliamini kupitia kwa hiyo watu.
Yes, kabisa, hadi wa leo tunasimama naye.
Richi, uko na kitu ya kusema? Nasikia Richi kama ako. Wacha nimuulize swali. Richi, mdozi wako, the way mnakaanga naye. Mimi naonanga mnakaanga ni kama venye tu umesema mama na mtoto, hata yuko beyond that. Leo hii ukatoka kwake, ni nini umejifunza? Ni nini unaweza sema yenyewe kupitia kwa mikono yake nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo?
Kupatia wasee second chances. Yeah, because kama angekuwa na mtu ako na heart ngumu, angekuwa aliniachisha job kitambo.
Kwa sababu wewe ukosea kila saa.
Nimekosea mara mob sana. Tunaweza andika kitabu ya vitu zenye nimefanya, but she's always like been patient with me. Ananipatia tu chance ingine, like pia vile anaona na improve, like anakuwa more.
Hautakanga advantage, huo utake advantage of her. Kwa sababu ni mpole nini?
No. No, I wouldn't.
Tena nikuuliza akiwa hapa.
No. Yeah, but I thank God that nilipata msee kaa huyu. Mtu mwenye ako patient na mimi nikigrow.
Okay. So from kutoka kwa mama yako ndio mtu wa pili sasa.
Yeah.
Wow. Richi, nimekuona kwa field eh? Lakini sana sana ni kama unaogopa sometimes. Kwani unakuanga muoga nini? Kwa sababu nimekuona pale.
Describe kuogopa.
Yaani kuogopa ile hutaki watu wajue wanafanya hii, uko like hutaki kuonekana.
Ah, from the videos, oh, mi nakanga tu kwa rori, like mi sinanga story mingi na kazi yangu ni kukaa kwa rori, ni make sure kila flat imebebwa. Yeah, so mi kwa field sifanyangi a lot.
Okay. Wow. So pia uko proud of doing what you are doing.
Yeah, of course. Like this is what like ina putting everything on the table.
Now, peana message moja kwa vijana huko nje.
Ah, kwa vijana, like okay, like don't be hard on yourself. Unaona kaa vijana, I think tukiwa less kuna vitu mingi sana zinakuja away. Like life ya mtu mdogo na life ya mtu mkubwa si the same. Temptations za mtu mdogo ni mingi sana. From the drugs, kuna sex, kuna crime, but just be patient on yourself. Like leo inaweza kuwa leo uli backslide ukafanya something that you have been really trying to get over it. Usiishi, usidwell on the person you are today. Just see yourself mali unaenda. Angalia timeline yako yote. Angalia like some few months ago na mali uko, let's say few years ago, una make progress. Yes, unaanguka, but angalia progress yenye umemake. Hiyo itakupatia moral sana.
Okay.
Ukiangalia leo peke yake na uangalie chenye imehappen leo, like unaweza hata uta hope itaisha. Like usiangalie tu leo peke yake, angalia life yote. Angalia hata ya kesho yenye huoni.
So unamaanisha wale vijana wanakaa mtaani wakingoja tu mambo ikuwe poa na watake action.
I think like kitu moja yenye God alitupatia ni resources. Na watu ndo the best resources yenye iko.
Okay.
Yeah, utilize watu wenye wako around you. Na vitu tu zenye ziko around you. Utaanza tu, utaflip tu utapata do. God ako manze.
Leo hiyo ukasimama hapo nje, nini unaweza ambia vijana?
Umepewa nafasi, simama duniani.
Okay, wow, okay. Dunia mzima.
Talk to youth.
Kitu ya kwanza manze, God. Like life ina make so much sense ikiwa na God. I think tu naweza wa direct kwa God. Sitasema vitu mingi, naweza sema tu God.
Wow. Thank you so much. Tukimalizia. Now unaomba msaada mtu kama kuna gari ya kupea. Na mtu kama kuna nyumba ya kupea. Saizi venye kampuni yako ina grow. Sahii kwa mfano God forbid ukakosekana. Una feel like kampuni yako inaweza didimia?
Hapana. Haiwezi, itaendelea. Nina watu strong.
Mmoja wao ni Richie.
Ah, kabisa. Namwamini.
Wow.
Najua naweza nifanyia kazi hadi isimame.
Au kwanza afraid of, hey, this man venye namuonanga anaweza finya hii pesa hii.
Hapana. Wacha nikwambie. Ukiogopa kuibiwa, you will never make it. Hata hautakuwa tajiri. Ukiogopa hauta make. Juu lazima uajiri watu.
Okay.
You can't work on your own.
Dakika 5 uongeleshe ladies na uambie watu wenye wame lose hope. 5 minutes.
Okay. Mimi nita encourage any woman or any lady, wake up, do something. You can make it. Little it is, God can surprise you. Anaweza ifanya ikuwe kubwa vile au unafikiria. Mimi sikuwa jaifikiria. Yes, nilitamani, nilijua na thoughts ziko ningetaka hivi. But hapa nimefika sikuwa jaijua nitafika. But by faith nikajiamini, jiamini. Usikubali watu wakuweke chini. Mtu akikupea negative, weka positive kwa akili yako. Ingililia hapa, itokelezee hapa. Ile ya maana istock kwa roho yako, itakusaidia. Choma mahindi kama unachoma mahindi sawa sawa. Vaa nguo ya white, kofia ya white, watu waone we ni msafi. Anza biashara, utafaulu. Kama ni sukuma, katia watu sukuma sawa sawa. Kuwa mtu tu clean, utaenda mbele. Don't give up. Na usiache dream yako iwawe na mtu yoyote.
Wale watu wanasema labda imekaa sana, wanaona kama labda ni 1 year, wanaona kama labda itatake another 2 years ndio make it.
Fight for your dream. Oh. Ukiwa mtu wa kukata tamaa utafika mahali. You won't reach anywhere. Kwa sababu huwezi fika with 1 minute. Hata wadosi wote wako kwa barabara wakikwambia what they had gone through, utashangaa. But they have reached somewhere. So patient pays, praying also, na ujiamini. Ukijiamini utakonka.
Ambia watu venye watakupata kwa mitandao ama venye watakupata.
Okay. Utatupata kwa first, nitapeana namba ya simu 0721 87 17 35. Tuko na simu ya ofisi ndio 09 600 000. Alafu pia tuko na WhatsApp, bado ni hiyo tu namba utatumia ya ofisi. Alafu tuko na Cape and Valley, Cape and Valley Developers .vo.ke, East Africa, but nitapeana iandikwe vizuri ndio uweze kuiona.
Mahali popote mtu yuko akikutafuta atakupata. Uwe uko Eldoret wapi?
Atatupata. Atatupata.
Wow.
Asante.
Mmesikia? Don't give up. Hiyo ndio message yake, don't give up. Kama unachoma mahindi, kama we ni YouTube content creator, kama we ni nini, fanya hiyo kitu na God atakubless. Imagine she's a lady na anafanya hiyo kazi anafanya, sio? Na ame make it. Na wewe uko pale nje, maybe unaogopa kuanzisha kitu unataka kuanzisha. Don't be afraid of starting something. So we love you, but before you go, subscribe. Subscribe to this channel. Please support us by subscribing. Thank you so much. God bless you sana. Tupatane. But tuko na director mmoja.
Anajiita Vannyoung. Kule Kitengela tukiwa shooting fulani alirusha drone na haijaipatikana kai, na haikuwa yetu, bado tunailipia, but ukiona tu tuambie, bado tunawapenda sana. Thank you so much, tupatane the next interview. Thank you.